Neema yote, kuna neema nyingine? Tusema nao, yani atajifungua, tutamuona Allah. Na Mtume alipiga mfano wakati mwezi Badr imekamilika, kuna mtu ana struggle kuangalia mwezi, atuwe songa, unasonga, ati nataka kuona. Kuna mtu anafanya hivyo? Kila mtu anaona, sio? Hata janna ni hivyo, tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini fadhila tutapata ila baada ya sisi kushikamana na njia za Allah na mtume wake na wale watu wema waliokuja baada yao, na mifano ni mingi. Na tusipotii maulama wetu, Mtume anasema albaraka maa akabirikum, baraka iko pamoja, iko na wale wakubwa wenu. Allah ameweka, Allah, baraka inatoka kwa Allah. Usiseme ati nipe baraka zako binadamu, la, baraka inatoka kwa. Ndio maana ukiombea mtu dua unamwambia nini? Barakallahu ama mubarak alaik. Bilmunasaba, watu wamezoea kusema mabruk, sio? Mabruk si kalima ya Kiarabu kuombea mtu baraka. Unajua mabruk imetoka wapi? Vile ngamia anakaa chini, burukul ibil. Ukitaka kuambia mtu mwambie barakallahu fika, ama, lakini watu wamezoea kusema mabruk. Lakini next time ujue kwamba mabruk sio kalima ya kuombea na baraka. Baraka ni mubarak alaik, barakallahu fik, Allah yubarik fik, sio? Yani baraka inatoka. Hii hadith maulama walipofasiri walisema hivi, baraka iko na wakubwa wetu. Wakubwa wetu ni maulama. Hata kama mtu ni mdogo na ako na ilmu, yeye ndio tunafaa kumsikiza, sio? Uende kwa maulama unawauliza. Hivyo ndio masahaba walikuwa wakitatizwa na jambo wanakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal zama za Imam Malik ilitangazwa hakuna mtu anatoa fatwa isipokuwa nani? Imam Malik rahimahu, kwa sababu maulama wote walikubaliana yeye ndio alim hiyo time, hakuna kubahatisha. Bali Imam Ahmad, Imam Malik anasema kila mwalimu alinifunza, kila shekhe alinifunza, baadaye alirudi kuniuliza fatwa masala. Yani hii ni ile mwalimu mwanafunzi anashinda nani? Mwalimu, sio? Zinatokea yani ruba mwanafunzi anamshinda mwalimu wake, na hii ni baraka, hii ni fadhila, usikasirike. Ukisomesha mtu akushinda, hii ni neema. Fadhila yote itarudi kwa nani? Itarudi kwako, sio? Hata mtoto apite aje, wazazi ndio watapongezwa pia. Hao wazazi walilea mtoto vizuri. So hii ndio kisa Imam Malik. Watu walikuwa wanakimbia na Imam Malik, angalia, hakuchukua advantage. Alipo kuna mtu alimkujia na maswali 50, umetoka mbali, akajibu tatu, hizo zingine akasema sijui. Pia kusema la adri, sijui, ni kutoa fatwa. Unajua kuna kisa ya kuchekesha. Kuna jamaa alikuwa anajibu kila swali anaulizwa, kila swali wanafunzi wake wanamuuliza, yeye anajibu. Hao wanafunzi wakamshuku. Mimi kuna mwalimu wangu aliniambia, ukiona mtu anajibu kila swali anaulizwa, kila swali anaulizwa, anajua ima ni muongo ama ni mwenda wazimu, yaani akona kasoro kwa akili, huwezi jua kila kitu, sio? Imam Malik, huyu jamaa alishangaa, yaani huyu mtu wanafunzi wake walimshuku, wakatengeza maneno, walikuwa wanataka kumtest kama huyu tudanganya, wakatengeza maneno ikajiita khinfishar, ni maneno haina maana. Wakakuja akaambia, ya ustadh, ma maana khinfishar? Maana ya khinfishar ni nini? Akasema khinfishar nabat, ni mmea inakuwa Makka. Qala fulan fulan amesema, qala fulan fulan amesema. Baadaye akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa tosha tosha, umewekelea watu wengine, usimwekelee nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. So yani Imam Malik alikataa kujibu zingine, akasema sijui. Ndio baadaye akaambia huyo mtu, wewe hata ukienda kwenu sema Imam Malik hajui, ama sal ghairi, uliza mwingine. Hata Rasul sio maswali zote alikuwa anajua, sio? Alikuwa akiulizwa analetewa wahi, na alikuwa afichi, alikuwa anasema Jibril ameniletea wahi. Kama yule mtu ambaye alikuja kuomba ruhusa kipofu aswali nyumbani, Rasul si alimruhusu? Baadaye akamuita akamwambia, atasma al-adhan? Sema naam, idhan faajib.
Sababu wahi imemshukia, mwalimu wake ni Jibril. Tusipochukua mienendo ya maulama tumepotea. Tusipochukua mienendo ya watu wema, tusipochukua kiigizo chema kwa watu wema, basi sote tumepotea. Tukikubali watu wachukue haki za maulama na watu wema, sisi ndio tutajilaumu. Wakati society imeharibika, wakati society imekuwa na vurugu, na mnajua kitu moja watu wanafanya ni nini? Wanapiga maulama vita. Ukitaka kuharibu society, wanapiga maulama. Na alulama warathatul anbiya, maulama ndio wanarithi kazi ya mitume, wao ndio wanaongoza watu kwa njia ya sawa. Hii maneno unaambiwa hapa na mtu, usipuuzilie masahaba. Unajua tofauti yetu, bali ndio sababu ingine masahaba kukuwa bora. Wao walikuwa wanauliza kufuata, sisi tunauliza kubishana, bali tunajitolea hata fatwa. Hii kwani ni dharura hii yafaa hii. Hivyo ndio watu wanatoa bila kujali, mpaka watu kama huyu Maamun vile alipoteza watu. Na ndio maana kuna kisa ilitokea zama za, kuna jamaa alikuwa gavana wa Iraq mbili, Basra na Kufa, alikuwa anaitwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Huyo mtu Imamu Dhahabi amemtaja kwa kitabu yake. Imamu Dhahabi ni mtu munsif sana, ni mtu mwadilifu. Hata alipokuwa akijiandikia tarjama yeye mwenyewe aliandika jina yake akasema, watu wanadai ati nimeandika vitu vitabu ziko na faida, watu wanaongea tu, lakini mimi najijua na imani yangu ikiwa salama, basi nimefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndiyo alijiandika. Hakujiandika alama, fahama, siddiq, sijui nani, sheikh nini. Yeye hivyo ndiyo alijiandikia tarjama. So mtu kama huyu kwanza alijifanyia tarjama kwa kitabu moja ya hadithi inaitwa Dhuafa, wale watu weak katika hadithi, akajiweka miongoni mwao, akasema hata mimi ni very weak, na ni alim kubwa. So yeye alipomtaja Hajjaj, tarjama ya Hajjaj, akasema kwa mafumu ya maneno yake, wakana nasibi, alikuwa ni mtu anachukia familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khabith, mtu mchafu, safakan lidima, alikuwa anapenda kumwaga damu, kuua tu. Aliua masahaba, aliua sahaba kwa Kaaba akamsulubu, mtoto wa Asma bint Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu, ambaye nimewambia ni yule ambaye alikuwa anachukuliwa kama alim. Wale masahaba wanne, Abadila, Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, alimsulubu yani kwa mahali, yani akamtaja na sifa, wakana nasibi safakan lidima. Bal maulama wengine wamemkufurisha Hajjaj, lakini alimtaja hivi. Baada ya kutaja sifa yake baya akasema wakana dha shajaa, alikuwa mtu shujaa, wa daha, alikuwa mwerevu sana, wa makr wa ijlal lilquran, alikuwa anapenda Quran, bal kabla ya kuwa governor alikuwa anafunza Quran Taif, lakini chuki ya watu wa Hijaz ndio ilimtoa, akaenda Sham kwa Banu Umayya, akachukia watu wa Hijaz. Hata alipomuua Ibn Zubair, watu walikasirika, watu walikasirika sana. Akasimama anawaambia, Adam alipokosea Mwenyezi Mungu alitolewa janna, na mimi Ibn Zubair alipokosea tukamtoa Makka. Aniangalia ile mukarana ameleta yani, na ati hiyo ndiyo alileta, lakini yani huyo mtu hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu kwa ile mambo alifanya, hakuwa mtu mzuri na hatumpendi. Imamu Dhahabi anasema nasubuhu wala nuhibbuhu, tunamtukana na hatumpendi kwa ile mambo alifanya. Lakini kuna alim mmoja alikuwa anaitwa Abdurrahman ibn al-Ash'ath, alikuwa amechaguliwa kuwa jeshi na Hajjaj aende apige ardhi fulani. Baadaye huyu Abdurrahman alikuwa ni alim, alikuwa anachukia Hajjaj, na Hajjaj alikuwa anajua huyu mtu ananichukia, yani walikuwa wanajuana. Yani aliamua kugeuzia Hajjaj, na mafukaha maulama wengi wakamkubalia waende wamtoe Hajjaj, hawakufaulu. Ndio maana kuna alim wa hadith Sakhtiyani anasema hakuna mtu alisalimika na hiyo fitna ila alijuta, kwa nini nilitembea na niliingia kwa hii fitna. Na katika maulama walikubaliana na hii ni katika alim mkubwa Allah mrehemu Said ibn Jubair na Talq ibn Habib na kuna kadhaa walishikwa Makka huko, kufunga nyororo wakapelekwa kwa Hajjaj. Talq ibn Hajjaj, Talq ibn Habib ibn Talq ama Talq ibn Habib alifariki barabarani. Huyu mtu alikuwa hana huruma, akaletewa Ibn Jubair akamkata kichwa, lakini Ibn Jubair aliomba dua, ya Allah, jalia huyu mtu asiwe mtu mwingine baada yangu, na ikakuwa hivyo yani. Lakini akikufa alisema akiwa sakaratul maut, akasema ya Allah, hawa watu wanasema huwezi nisamehea, ya Allah nisamehea. Yani inna la yazumuna annaka la taghfir li, yani hutanisamehea ya Allah. Maulama wanasema hii ni husnu dhann na Mwenyezi Mungu, kukuwa na dhana mzuri, na hatuwezi kusema yeye ni nani yako motoni, la nashhad li ahadin kwa janna manara, lakini sisi kwa ile maisha aliishi, sisi hatumpendi Hajjaj kwa ile mambo alifanya na ile vitu vituko alifanya na dhulma alifanya, aliua masahaba, aliua watu bora duniani kumshinda. So ikhwata iman, hii maudhui ya leo ilikuwa kuhusu vipi tutakuwa watu wema, vipi tutaingiliana na watu wema, vipi tutafuata nyayo za watu wema, na hizi mifano zote ilikuwa sisi kujifananisha na watu wema. Nasalullah rabbal arshil karim an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.